Kauli ya bodi hiyo imetolewa kupitia kwa kaimu msajili wa bodi ya nyama nchini TMB, Aiman Sichalwe, ambapo amesema kuwa machinjio hayo sio salama kwa binadamu, kwani nyama zimekuwa zikiwekwa wazi chini, huku miundombinu ikitishia afya za wateja na wafanyabiashara kwenye eneo hilo.
Hili eneo tunalisitisha katika matumizi ya kuuza mifugo na kuchinja mifugo. Kwa tunalisitisha kuanzia sasa hivi, lisirudiwe tena. Kuna machinjio ya karibu hapo, wakachinjie pale, na mifugo hii inaenda kuuziwa sehemu ya mnada Pugu. Hakuna sehemu nyingine inayoruhusiwa kuuzia mifugo.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kibamba yalipo machinjio hayo, Ali Kagombe, amekiri kuwa eneo hilo sio rasmi kwa kuuzia na kuchinjia mifugo, huku daktari wa mifugo wa halmashauri ya Ubungo ambaye hakutaka jina lake litambulike amesema pamoja na kasoro hizo bado eneo hilo linatambulika kisheria.
Kwa sababu huu utaratibu hii ni wiki ya pili. Kwa hiyo unapoanzisha kitu kuna changamoto nyingi, kuna vitu ambavyo vinakosekana vingi. Kwa hiyo bado nitafuata utaratibu kwa mujibu wa utaratibu wa nchi.
Hawa wenzetu tunasema wazee wetu wametangulia kwa maana ya kufanya hii shughuli. Sisi tunakuja kushtuka tu tunafanyaje, kwa sababu wao wameichukua kutoka Loliondo.
Baadhi ya wafanyabiashara na wateja wamepokeaje uamuzi wa kusitishwa kwa shughuli hizo katika eneo hilo la mnada?
Watokee mazingira vizuri, kwa sababu ndio tumeanza hivi karibuni, sio mbaya.
Tumelipokea vizuri, tutajirekebisha ili tuendelee kufanya biashara. Hatutofanya namna hii tena.
Sasa kama huo mfumo upo au wa kusema labda wanasitisha hapa, na hisi ingekuwa ni vyema wakafikiria namna nyingine ya kuboresha.
Sehemu za kuchinjia na kuuzia mifugo zinapaswa kuwa na sifa zipi? Afisa usajili bodi ya nyama Godfrey Kakuru anatolea ufafanuzi zaidi.
Inabidi liwe na uzio kwa maana ya kuwa limezungushwa na uzio, lakini jambo la pili lazima kuwepo na miundombinu ya msingi ambayo inahitajika kwenye mnada, ikiwa ni pamoja na kilinge cha kunadishia mifugo, lakini vile vile lazima kuwe na machinjio kwa maana ya kuchinja mifugo ile ambayo itaonekana kuwa na dharura ya kuhitaji kuchinjwa.
Hatua ya bodi ya nyama nchini TMB kuhimiza kufuata sheria katika utoaji wa huduma za nyama ni mwendelezo wa mpango wa serikali wa kulinda afya za wananchi wake. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.